Anazungumza anasema kwamba eti anatangaza hali ya hatari.
C6
Hali ya hatari gani?
C6, samani kakaangu.
Hakuna hali ya hatari kwenye jiji hili.
C6 C6 samani. Okay, sasa wewe Libya sijui unajiita Victor, kwa nini unawasha maiki?
Ukusikia?
Na toka umepanda hapa umeomba kupandishwa, tumekupandisha, lakini the way umefika hapa hujazima maiki yako. Mbona unataka kutukela? Unatuambia hebu zima maiki yako.
Hawa wanatuhaki.
Kama huwezi kuzima maiki, shuka chini,
Kwanza kama huwezi mshushe.
Sim block.
Hakuna mtu akucheka na mbuzi.
Karibu madam block.
shuka. Moderator, najua unafanya kazi yako hapo chini, naomba umshushe huyo mtu, tumechoka kupigana majini watu hivi.
Tunafanya kazi ya kufollow watu, live zinaendelea kushusha. Hawa wajinga wanafanya kazi ya kutushusha. Hebu mshushe. Usichekecheke na vichaa hapa. Wanatupotezea muda wajinga hao.
Aya, comrade, endelea, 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 malizia, dakika zako zimebaki mbili mpenzi, dakika zako zimebaki mbili.
Okay, sawa. He, mbili nitaweza kumaliza kweli hizo mbili? Takuwa sijamaliza.
Ah, unamaliza mama, unamaliza basi.
Umeona?
Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo sasa kwanza huu umuhimu wa kunini kutagi nini hizo location ambazo tutakuza starting point ni wapi, ni kuepusha magrupu, yani magrupu temu hii tunatakiwa tuyaepuke sana. That's why tuna tag hizo areas kwamba Arusha tutakutana wapi, Mwanza tutakutana wapi.
Comrade,
Arusha tunakutana.
comrade, tunakusumbua. Naona hapo kuna mtu anazungumza hapo jambo la msingi kweli, yani dada Zawadi huyu. Hebu mzingatieni, kuna kitu anazungumza hapo.
Chadi Hudi, naomba zima mic. Amesema, alikuwa anasema kwamba
Dada Zawadi, John kama uko online, John kama unanisikia, John kama unanisikia. Tuko watu 400 na kama unanisikia John.
panda hapa juu kuna mtu katoka. Zawadi Gifted, panda please, panda dadangu, panda tunakusubiri. Panda dada, mpandishe huyo, moderator mpandishe huyo, mpandishe huyo ana.
Kama dada Zawadi unatusikia, tunaomba utuunganishe na kwa Maria Sarungi.
Maria Sara. Tujiunge X tusikilize mara moja tuende.
Kama
Jamani, mi na simu moja hapa, mi na simu moja, siwezi. Kama kuna mtu ana simu mbili, mwenye simu mbili
mwenye simu mbili hapa, mwenye simu mbili hapa.
Mimi nina simu mbili lakini sina X jamani.
afanye hivyo basi.
Mimi hapa nina simu mbili na sina X.
Jaribu kudownload X hapo tupe habari sasa. Endelea kupiga nondo na ni comrade.
Endelea kupiga nondo nijaribu kudownload kwa sababu kuna kipindi waliwahi kunipiga nyundo, kila nikiwa nikifungua X wanani block. Sijajua kwa sasa hivi. Comrade, endelea. Jamani, huku tukitap kwa wingi.
Okay. Kwamba tunatakiwa tuzingatie sana hizi pointi tatu ambazo nitazisema kwamba kwa nini tunataka tukutane sehemu moja. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza, tusigawanyike makundi kama tulivyogawanyika hiyo Oktoba 29. Hii itatusaidia sisi ulinzi. Ndio maana hapa hata K6 alisemaje, tukutane sehemu ambayo ni mjini, hata kama askari ataleta noma aonekane, kwa sababu pale masatellite yatakuwepo, kutakuwa kuna makamera, kutakuwa kuna waandishi wa habari. Kwa hiyo tusiogope jamani, tutoke kwa magrupu kuelekea hapo Arupo. Arusha ni AICC pale, tuelekee pale kwa wingi sana, hakuna kutishana, hakuna kufanya, tusiogope pale ni pako center, hakuna chochote kitatokea, hata kama mapolisi watakuwepo hawawezi kufanya kitu kibaya.
Wewe utajimaliza hivyo mwili utakuwa na madini kweli.
Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, kwa nini tunakutana pointi moja?
Wale wanataka calcium, wanataka minerals, wanataka
Cha pili ni kuyatenga haya mamluki ambayo yamewekwa ili yaje kufanya fujo siku ya maandamano, kwa sababu si tukiwa sehemu moja alafu kuna eneo lingine wanafanya fujo, au tutajua tu sio wenzetu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa nini kuwakamatisha. Lakini pia kwa wale mamluki ambao watakuwa katikati yetu, si tukiwa pamoja, itakuwa ni rahisi sana nini kudili nao. Kwa hiyo kwa wakati huu nasisitiza sana, kila atakayepanda hapa juu tutagi maeneo ambayo tutakutana, point tutakutana, sio kwamba huyu yuko kule, huyu yuko kule, tutagi eneo moja kama watu wa Mwanza, watu wa Arusha, watu wa Mbeya, watu wa Kahama, watu wa Shinyanga, maeneo tofauti tofauti. Pandeni hapa juu tutagi maeneo. Asanteni.
Okay, asante. Asante sana. Asante dada Comrade, asante kwa point yako nzuri. Nadhani hapa tunafuata kwa Tanzanite. Tanzanite afu sweetheart una tabia kuwasha mic yako. Sweetheart wewe, please usiwashe mic mara kwa mara kabla hujafikiwa. Tanzanite, washa mic. Una dakika 5 za kuongea. Tanzanite please washa mic. Asante, karibu.
Asante sana, nashukuru, natumaini mko salama kabisa. Kwanza napenda kuwapongeza sana kwa awareness ambayo mnaendelea kuwajengea vijana wa Tanzania kuelekea siku yetu kubwa. Napenda tuendelee kukumbushana, kila mtu anaongea mambo mengi ambayo ni mambo ya msingi sana, lakini tusisahau na tusitolewe kwenye reli, kwa sababu na mimi pia nimebahatika kupitapita katika majadiliano mengi yanayotembea, wengi wanawatoa watu kwenye reli kwa sababu ya kutaka kutuconfuse, lakini tuendelee kujikumbusha Kwamba hiyo siku itakapofika, kumbukeni kutakuwa na media mbalimbali kama tunavyojua kwamba kuna watu kama CNN wameshaingia, wameanza kuingia na wengine wanaendelea kuja, dunia inatutizama siku hiyo. Kwa hiyo kama vijana, endapo utabahatika labda yamkini kuhojiwa, kumbukeni mambo yetu ya msingi ambayo yanatupeleka pale, na mkiwa mmebebelea mabango yenu kwamba tunachohitaji katika nchi yetu, kwanza tunafanya maandamano ya amani, na tunachohitaji ni katiba mpya, tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Haya mambo ya msingi sana, tukifanikiwa kuyaadresi dunia ijue tunachokitaka, itakuwa rahisi. Haya ni hata dunia ikiangalia ijue kwamba hawa watu wanaandamana kwa sababu gani. Mabango yetu ndio message, hatuwezi kupaza sauti zetu hapo, lakini mabango yetu ndio sauti, ndio vitu vinavyotuongelea. Tunahitaji katiba mpya jamani, tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji uhuru wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimekabwa kooni, haviwezi kuongea. Tunahitaji freedom of speech. Ukiongea kidogo unakamatwa, unatekwa. Tunahitaji miili ya ndugu zetu waliouawa Oktoba 29. Kuna watu hatujawazika, tumezika nguo, hatujui wako wapi. Kuna watu wamepelekwa mochwari haya, hatujui mateso na dakika za mwisho wenzetu walipitia nini. Tunataka justice kwa watu wetu waliopotezwa tarehe 29 Oktoba. Tunataka serikali yetu iache kutuua. Stop killing us. Hizo ndo message kubwa ambazo tunatakiwa tuende nazo. Tunahitaji serikali ambayo itajali wananchi wake. Hii serikali ya utekaji hatuitaki, na tunataka uchaguzi urudiwe. Hizi ni pointi kubwa za msingi na nyingine nyingi ambazo tunatakiwa tuje nazo. Mabango yaandikwe kwa maandishi makubwa na watu warefu washikilie mabango juu kabisa. Kitu cha mwisho ambacho nataka ni waase wanaoongoza hii mijadala huku kwenye hizi platform, tunaomba muangalie, muwe makini na lugha za wachangiaji na wanaotoa hamasa. Kuna wachangiaji wanakuja wanaongea lugha mbaya ambazo wale wenzetu wana crop hizi clip, inaonekana sisi tunafanya ni kaka kikundi ka ujasusi kanacho plani kupindua serikali kiholela holela, wakati sisi tunacho create ni awareness, na sisi ni watu ambao tuna madhumuni na nia njema kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Najua watu wa location wameongea vitu vingi na wachangiaji wengine wataendelea kuinsist hapo. Niwatakie kila laheri katika hii movement na Mungu awabariki sana. Tarehe 9 tunaikomboa nchi yetu.
Okay, asante sana. Asante sana dada Tanzanite, asante sana. Jamani, ukipanda hapa unazima mic yako na live inapanda kidogo, tunashukuru. Kuna mtu alikuwa anatoa taarifa kuhusu ya dada Maria. Please, hebu comment hapo chini ni wapi nimpate, kwa sababu naona X bado ina search sana kwangu. Umesema kwamba kuna yupo YouTube. Okay. So niandikie hapo comment hapo chini ni nini nisome. Guys, tunafata kwa nani? Sweetheart, Sweetheart washa mic. Una dakika 5 mpenzi. Twende chap chap, unaomba request, unapanda, unaongea, unashuka hivyo, then tunaendelea na muda. Ah, twende sweetheart.
Habari zenu. Kwanza kabla sijaanza kuongea, naomba niseme mtu akiongea asikatishwe mpaka amalize muda wake ndo akatishwe. Akikatishwa katikati ya muda wake, nyie mnaongea katikati mnakula muda wa mtu. Tuende na ule utaratibu ambao tulikuwa tunatumia kabla ya Mei 29 kwa ambao mlikuwepo kabla ya Mei 29. Na kitu kingine nilikuwa nataka kusema hivi, naona live nyingi sana tunasema sio atakuwepo CNN, sio atakuwepo kina nani.
Sawa da.
Embo ifikie sehemu tuache kufocus na watu wa nje, tufocus na sisi wenyewe. Au CNN mna hakika gani kama atakuwepo? Anyway, tumehakikishiwa atakuwepo. Je, mna hakika kama atakuwa anachukua hizo taarifa? Hatuna uhakika. Au ndo nakuja kukomboa nchi yetu? Sisi ndo tunakomboa nchi wenyewe, sio hizo media za nje. Au wana kazi tu ya kuripoti. Hata wasiporipoti, mtandao utarudi, tutakuwa tuna mabando, tutaposti, dunia itaona kama 29 ilikuwa imefanyika. Kwa hiyo ya mambo sijui nani atakuwepo nani atakuwepo, kwanza hicho kitu tukiache. Naomba niwashauri kabisa, hicho kitu tukiache. Hakuna ambaye atakuja kusafisha nyumba yako kama sio peke yako.
Na box.
Hakuna.
Oya, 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 nimekuja tena msionipenda. Nimeshakuja msionipenda, nimekuja. Jina nimebadilisha, mnifollow.
Karibu kaka Sama.
Unanisikia John?
Karibu kaka Sama, karibu sana. Be kaka be.
John unasikia?
Jamani, hebu tukamfollow.
Kwa muda wangu
Oh, Sama.
Tunakusikia kaka, tunakusikia, tunakusikia.
ndio.
Tunakusikia.
Karibu sana.
Mnanisikia hapo?
Karibu sana kaka. Tunakusikia kaka. Tunakusikia. Naona mtandao wake.
Mnanisikia?
Na kwa muda wangu
Jamani tukamfollow kaka.
Naona hata muongei.
Tunakusikia, tunakusikia kaka.
Ngoja nitoke.
Jamani,
Oya.
tunakusikia kaka Sama. Kaka Sama.
Sama unasikika,
Kaka Sama,
Oya,
Sama
jamani tuisome kwa kaka Sama
mnanisikia?
unasikika.
haraka haraka.
Nasikika hapo?
Unasikika.
Namba isome kwa kaka Sama jamani.
Eh.
Tunakusikia, tunakusikia. Tunakusikia kaka, tunakusikia. Jamani namba ya kaka Sama isome jamani, namba ya kaka Sama isome chap chap, tuondoke
Mwandikeni comment hapo hivyo.
John, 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 nasikika?
sana.
Nakusikia, nakusikia.
Tunakusikia. Mungu wangu.
Mimi siwasikii nyie. Mimi nyie siwasikii.
Hebu shuka upande.
Kaka Sama panda, shuka shuka afu panda tena. Au soma comment hapa chini.
Mimi mnanisikia?
Mtume, tunakusikia kaka, tunakusikia.
Maana mmenipiga sana nyundo leo.
Okay guys, namba kaka Sama isome kama hivyo.
Mmenitembezea njugu kweli kweli, kila nikiwaomba followers mnanipiga njugu tu. Leo nimepigwa njugu. Kila nikija kuomba followers na mmenipiga njugu kweli.
Pole kakaangu, pole. Pole sana, pole sana.
Tena hiyo sauti inayosikika hiyo imenitandika njugu leo ya kutakata. Tena naambia hilo jizi hilo. Nyie washenzi nyie.
Pole kakaangu, ndio upambanaji. Lazima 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 mtu wenye mashida lazima ushambuliwe.
Hii sauti nilikuja kuomba, mpiga huyo mwongo.
Jamani sio
Ni wewe. Tena mmoja akachomeka ili jizi na asubuhi lilikuja. Ili jizi ili na asubuhi lilikuja ili. Tandike nyundo litandike. Mtanzania nipendi. Leo
Kaka Sama, ukija uongee, ukikaa kimya hatuelewi.
mmenitembezea njugu.
Ongea.
Hamna. Ilikuwa haiwezekani, ilikuwa najitahidi. Yani hapa saizi ndio ime nini? Nilikuwa kila nikiomba kupanda haikubali, lakini nimejitahidi kuandika chini. Nikamwambia jamani, ni mimi basi nihurumieni. Njugu tu.
Pole sana kakaangu, pole sana.
Wewe mmenitembezea njugu.
Jamani, namba kaka Sama isome, tuko watu 500 hapa, tuisome namba kaka Sama tuendeleze gurudumu.
Mniwekee nani hapo sasa? Mniwekee followers hapo. Leo nimekuja kivingine tu.
Wewe angalia hapo ashapanda, angalia hapo ashaongezeka, angalia.
Nimeona lile jina kila siku nikiingia tu linatandikwa njugu. Sasa tumelibadilisha na Kiswahili kata. Nimewawekea na nyundo juu kudaladeki, wakija wanakula nyundo.
Umewakomesha kaka, umewakomesha
Ngoja tuone, at least tupige tubutue butue hizi siku mbili tatu kabla hawajariseti.
mpaka kitaeleweka.
Maana naona laini karibia 10 zimepigwa nyundo, laini karibia 10, sio mchezo.
Yaani nasemaje, atakayefungiwa tunaamsha mwingine. Halo, watu wanatupambania lakini hawawezi kutuweza. Tutashinda tu kaka, tutashinda tu.
Yani serikali yetu haipendi watu walio wazuri, inataka majizi tu. Sasa kama mimi na makosa gani mnanitandika nyundo 10?
Sasa si wanaona adui yao unawasema kaka.
Eti mimi
Jamani, turudi kwenye pointi.
napigwa nyundo 10, Angela Kizinga natanua tu. Ya kweli serikali yetu haiko fair.
Jamani, tusipoteze
Pole sana kaka.
Aliyeiba bilioni
Jamani, namba kaka
muda kabla
16, aliyeiba bilioni 16 anadunda tu.
Sama isome.
Lakini sisi tunaotetea makina Mwijaku matoto yao yaje yaishi vizuri, tunakula nyundo.
Okay, sasa kaka, hebu tushushie nondo hapo, tushushie nondo kaka. Dakika 5 tukupe, tushushie nondo kaka.
Kwa kweli kazi na tangu asubuhi sijaingia at least ila wewe umenipiga nyundo wewe. Wewe unaongea umenitandika mbaya
Pole bure kaka, harakati za upambanaji.
tena ukaanza kusema hili linasumbua hili.
Tupigie nyundo kaka, tupigie nyundo, tupigie nyundo.
Nikaenda siku nani na penyewe tandiko hiyo. Dada Deki. Kweli watu mna machungu.
Tumechoka kaka, tumechoka, tushalizwa sana, tumechoka.
Kuna dada Deki, yaani njugu kumbe mimi njugu ni mbaya
Kwa muda wangu naongezwa au nishuke?
Okay, tunakuongezea bosi.
kwa kweli. Leo nimetembezewa njugu si kawaida.
Pole sana kaka, pole sana, pole sana kaka, tushushie nondo kidogo, tushushie nondo kidogo, tunakusikiliza.
Njugu zimetembea sana. Tunaendelea, tuna mapambano bana, hatuwaachi hawa hatuwaachi.
Hamna kuwaacha.
Kabisa kabisa kabisa.
Sisi hatuna makosa, hatuna matatizo kabisa. Wanapangwa. Leo nimeona madada mwingine amepangwa eti sisi ni majenzi kama walioko kwenye TikTok kule, ila sisi tunakataa pumbavu kabisa yale mada. Yani mtu anapewa hela tu, yani ni ujinga. Yani ni ujinga. Lakini sisi hapa tukisema hivi tupewe na sisi media zitufate, eti sisi ni waaini. Yani nchi haina maana kabisa. Ndio maana Marekani saizi wanataka na wenyewe kuyachambua. Hamna akili, hayana akili. Niliwaambiaje jana? Mnakumbuka jana niliwaambia? Wale saizi wakiona balozi yoyote amepiga picha na mtu eti kuna mkopo wa bilioni ngapi? Jana si niliwaambia ile fix. Mwigulu Nchemba amepiga na yule balozi eti wanataka kupewa bilioni 10. Wanataka kupewa bilioni 14 wakati wanataka kufukuzwa. Yaani Bongo wanajua kupanga matukio. Mwigulu Nchemba kapiga picha na balozi wa Marekani, eti heading waandishi wa habari, eti Mwigulu Nchemba apokea cheki ya bilioni 14. Bilioni 14 wakati walikuwa wanataka kufukuzwa. Na ile ingine eti mama akutana na Commonwealth kupanga mambo ya kukopeshana, wakati Commonwealth wamekuja kuangalia maandamano. Ya kweli Bongo kuna fix. Msikubali hao waandishi wa habari ni waongo. Wewe umeona leo barua ya Marekani. Marekani wanasema wanataka kuichunguza Tanzania na ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja. Saizi umeona mama alivyowapiga nondo juzi wa Katoliki, si unaona tayari wakina Trump huko. Mama akawatukana wa Katoliki, sio umemkosea nini? Tayari wakina Trump wanasema kuna unyanyasaji wa dini. Mimi sijaona tatizo la Wakatoliki kwa sababu wamesimama. Kwa mfano Wakatoliki na Sheponda mbona wako sawa? Sikilizeni Sheponda anavyoongea, afu msikilizeni na Faza Kitima, wote wako sahihi. Sheponda amenyooka kama alivyoongea Kitima na Sheponda kaongea hivyo hivyo. Lakini mama anataka kujiweka tu kwamba anaonewa eti kwa sababu ya dini yake. Hapana. Mimi siwaambii tu jina langu. Mimi ni wa kipindi cha Magufuli, mimi nilikuwa na ukisikia kierere, mimi nilikuwa simpendi Magufuli. Nikiwaambia jina langu kikuta kwenye ma Facebook, yani wewe acha mimi nimekiwasha mno. Nimekiwasha na ndio Mkatoliki mwenzangu huyo.
Sana sana.
Afu mtu anakuja kusema nini? Kipindi cha Magufuli maaskofu wameandika mawaraka kibao, mpaka kuna askofu Geita akakamatwa. Mnakumbuka? Akaambiwa alete uraia wako, yule askofu Ruganizi sijui kule Ngara. Lakini Waislamu hawakuona hiyo, wale masheubwabwa. Magufuli mpaka alianza kuogopa baadhi ya makanisa. Alikuwa aendi. Yani Pengo ndo alikuwa anamtetea. Alibaki Pengo peke yake. Kama mna kumbukumbu, hata kipindi cha corona. Kipindi cha corona maaskofu walikuwa wana tuingie lockdown. Wanashindana na aya, nani alikuwa anaingilia pale? Tulishirikiana sisi na Waislamu kumpiga Magufuli. Nani yule anaitwa nani yule Karume, yule dada yule Karume alikuwa ni mstari wa mbele kumpinga Magufuli, yule Karume. Aya, ameingia Mama Samia siku hizi anaongea tena Karume? Aongei. Aongei. Mimi hapa napokaa hapa nilipo kwenye nchi yangu, kipindi cha Magufuli tulikuwa tuna umoja, tulikuwa tunampiga nondo kweli kweli sisi na wote wa Zanzibar waliopo hapa Ulaya. Alipoingia mama wakanitenga mimi, nimebaki peke yangu, ndio nikawa naenda kwa Lissu peke yangu. Wakati kipindi kile yuko Magufuli tulikuwa tunaongozana kwenda kumsalimia Lissu lundo wa Zanzibari. Alipoingia mama hawataki hata kumuona, hawataki hata kumuona Lissu. Nikawa naenda peke yangu. Nikawa naenda peke yangu. Unaona sasa upumbavu uliopo huu. Huu ni ujinga. Ni ujinga wa hali ya juu. Tumsakame rais kwa urais wake, tusimsakame kwa udini. Ni ujinga. Twende kwa taasisi yake, yeye ni rais anatuongoza wote mpaka wapagani. Sasa tukianza kumwambia eti hapana, nikianza kumwambia mimi, we kwa sababu ni Mkristo. Haya, kuna hapa kwenye hapa.
Wapo Waislamu wangapi katika watu 700 hapa? Mko Waislamu wangapi? Mbona wote tumesimama kitu kimoja? Ni ujinga na kutaka viera vya kwenda kupata tende. Yale mashehe ubwabwa yanatafuta tende. Tende tu, hakuna kingine. Angalieni mashehe wenye msimamo. Angalieni Shehe Ponda, kuna shehe mmoja sio yuko Tanga na mwingine yuko wapi Arusha. Wana misimamo, wanasimamia haki inavyosema ukweli. Kwa sababu sisi wanadamu wote ni sawa tu, madini tuyaweke pembeni, kwa sababu wote tuna masikio, wote tuna pua, tuna midomo, wote tuko sawa. Hizi itikadi za dini haziwezi zikakufanya wewe wetu uwe tofauti, eti mimi niwe na miguu mitatu wewe una mguu. Hakuna. Mwanadamu utu ni utu tu. Mimi niliwapa mfano, nilishawapa mfano. Alishawahi kufa nani mweu. Alikufa mweu mtaani kwetu, mweu kabisa, yale yanayookota matakataka, ikikuona linakuponda. Lakini alivyokufa tulisikitika, tulisikitika wote. Yani kumkosa tu yule mweu tu, kumkosa tu yule kichaa mtaani tu, tulijihisi kama tumekosa kitu fulani. Hebu vuta picha hiyo, fumba tu macho ufute picha hiyo, kwamba kuna mweu pale mtaani kwenu, tena akikuona na kutwanga jiwe. Lakini alivyokufa tukahuzunika mtaa mzima. Kwa nini tulihuzunika wakati tumeshamuona sasa ni mtu mkorofi anaponda mawe watu wakioya? Kwa nini tulihuzunika? Tulihuzunika kwa sababu ni mwanadamu. Hatukuhuzunika kwa sababu ya weu wake. Tulihuzunika kwa sababu ni mtu kama sisi. Ndio maana tulihuzunika, na wengine walilia. Kuna wengine walilia, alikuwa anaitwa, tulikuwa tunamuitaga Kamchape. Wengine walilia, watu wengine wanalia. Tulimmisi kwa sababu tunatoka shule, tunamtaka, tunakimbia, tunajisikia raha. Alivyokufa tulisikitika. Hatujui ni dini gani yule, ni mweu, tulikuwa tujui, lakini watu rais anakosolewa, mtu anarudi, mnamkosoa kwa sababu ni dini. Hapana. Wale ni wakorofi, wanatafuta vibasha vya kwenda kupewa nani tende, hawana kitu kingine. Angalieni Mama Teli alivyoongea kwa kunyooka. Mama Teli amepiga msumari palipo. Mama Teli ule ni Muislamu, lakini amepiga nondo zile zenyewe ambazo hata rais akiamua kumteka, na mpaka akasema alivyomaliza kwamba jamani, lakini msiniteke. Na Faza Kitima alisema jamani, haya nayaongea lakini msiniteke. Umeona? Mnaoandika abiri huko wapi nani moderator uje wapige tu nyundo. Kwa sababu nyie sio waandamanaji nyie. Mnaoandika abiri huko sio waandamanaji. Ni wadhaifu. Ni wadhaifu. Nini message nyingi hizo za nini? Za nini? Hebu jiwekeni kama mko vitani. Jiweke kama uko vitani. Amekufa mkanyage, uruke ukuta. Weka huko vitani, amekufa mkanyage, iwe ngazi, ruka ukuta. Ukiandika message nyingi ni dalili ya uoga. Ni dalili ya uoga. Kama anakuja atakuja. Sasa kila siku yuko wapi, yuko wapi? Upumbavu huo. Ina maana asipokuja unamtegemea mwanadamu mwenzako ni udhaifu. Jipambanie mwenyewe, hata maisha unatakiwa ujipambanie mwenyewe. Ukianza kuwaza kwamba nisubiri jirani aje nikamuombe mlenda, nikamuombe kisamaki, wewe nilibumunda, huwezi kuishi. Jipambanie kwanza wewe, huyo atatokeza tu. Tangu juzi mnahangaika, mnasema, mmeshasikia, mmeambiwa kabisa mtu anatafutwa na watu auawe. Kwa hiyo yuko na yeye anatengeneza mazingira kuokoa maisha yake. Anatengeneza mazingira kwa wengine. Sisi tumeshavuka umri, hata tukifa hatuna tatizo. Sina hasara sana sababu nimeshavuka 50. Sina hasara sana hata nikifa. Ni kama nasogezwa tu kwa sababu na miaka 20 tu ya kuishi mbele. Kwa hiyo hata mimi nikifa sio mbaya, lakini yule bado yanki mdogo ana miaka 28. Bado anahitaji kuishi, lakini mimi si nimeshavuka 50. Mimi nimeona vitu vingi ambavyo nyie hata mliopo hapa hamkuona.
Mnye mmekuja kuona ma internet tuna mangono mengi. Sisi tulikuwa tunaandikaga hadi barua inamfikia mjomba wako baada ya mwezi. Nani ataweza wewe kumjulia tu mpenzi wako inakuchukua mwezi? Nani angeweza kuvumilia hivyo? Sisi tumejionea mengi. Unamwandikia mpenzi wako barua anaipata baada ya mwezi. Tena umeandika mle, zumuni la barua hii ni kutaka kukujulia kama uko vizuri nani, alafu inakaa mwezi mzima. Lile zumuni kama ulishaugua. Umeona? Umeona? Sisi tumeishi maisha hayo. Nyie mngeishi hivyo mngeweza? Msingeweza. Msingeweza. Unampata DM, unamtumia kabarua kupitia mtu, anaambia, unamwandikia kakaratasi, mpelekee. Hebu fikiria. Kanapelekwa, akiamua kukatupa huko utajua mwenyewe. Umeona? Maisha hayo yote tumepita hayo. Hayo tumepita. Nyie msingeweza kuishi hivyo. Unakaa shuleni pale, inatangazwa barua zinaitwa usipoitwa karibu miezi mitatu unajiona kama ni mtu ambaye hufai duniani. Ikiitwa barua pale kwenye mstari pale unajiona kama bonge la mtu wa maana. Inaitwa barua yako Sama. Unaanza kujiuliza hii imetoka wapi hii barua? Nenda kusoma unakuta anko wako yuko Mtwara huko nakwambia amekukumbuka tu baada ameandika barua siku nyingi imekupata baada ya miezi mitatu. Sasa angalia maisha ya vile. Sasa acha msio mnaongeongea sana. Tupige nondo tu, tarehe 9 tutoke. Tarehe 9 tutoke wengi kabisa, yani ili nini? Wajue dunia. Ngoja niwaambie, hawa wote mmeona dalili zote. Yaani ule kijana tumpongeze, tusiokaa kila siku kuulizia bili yuko wapi. Tumpongezeni kwanza yule kijana, amefanya jambo moja la maana sana. Mmeona leo watu wote wanakimbia Tanzania. Watu wote wanakimbia. Watu wote wanakimbia kwa sababu gani? Yale mabarua sio mchezo, mabarua 60, kuandika mabarua 60 sio mchezo. Watu wanakimbia saizi. Watu wanakimbia. Uingereza wamewaita nani raia wake, Marekani wanatoa raia wao, kila nchi inatoa raia wao, kwa sababu yule kijana alipeleka barua kwa kila balozi. Kila balozi anamwambiaje bana, tutakuwa na maandamano makubwa sana na afu yatakuwa ya kudumu. Akapeleka mpaka kwenye mashirika ya ndege. Ni jana niliwaambia, amewapa mashirika ya ndege yote duniani kwamba kutakuwa na maandamano makubwa sana Tanzania yasiyo na kikomo. Kawapa mpaka wawekezaji wale DP World, wote wawekezaji wale amewapiga barua. Sasa kwa nini tusine? Na alafu polisi hawasemi ukweli, wanayo barua ya kwetu. Polisi Tanzania wanayo, mkuu wa majeshi anayo, mkuu wa usalama anayo, Msigwa anayo, Anayo TLS wanayo, waziri mkuu anayo, nani, ofisi ya rais ipo, tumepeleka mpaka Dodoma. Sasa wanaosema kwamba hawa watu wanataka kufanya fujo, fujo ya wapi? Tumepeleka barua mpaka Umoja wa Mataifa, tumepeleka barua mpaka Vatican. Sasa kuna ugomvi gani na Vatican? Tumepeleka barua mbili, tumepeleka Vatican kama kanisa, tumepeleka na Vatican kama serikali. Alipanda Abili akawaambia hapa, na aliongea nao kwa simu, nadhani mliona. Sasa huyo msemaji wa polisi anapokuja kusema eti nimesikia wanapanga njama, mbona hajasema kwamba hawa watu walishaga tuletea taarifa? Kiongozi gani mmemwona amesema? Kuna kiongozi yoyote katika barua? Maana ngoja niwahesabie barua walizopata serikali. Ofisi ya rais ina barua, ofisi ya waziri mkuu ina barua, kule Dodoma imepelekwa barua, mkuu wa majeshi anayo barua, yule anayeshikaga magara ya silaha anayo barua, usalama wa taifa wanayo barua, Mlilo anayo barua, barua 7 hizo. Hizo ni zime, na TLS Mwabukusi barua 8 zimeenda. Alafu nani anakuja kuambieni kwamba haya maandamano hayana taarifa? Na tena yamepelekwa, barua zimeenda kwenye vitengo muhimu kabisa vya kiserikali, na barua zingine zimepelekwa kwenye mabalozi yote, balozi wanazijua.
Sasa anatoka mzungumzaji wa serikali wa polisi anasema kwamba wale ni wahuni wamepanga kuchoma moto. Hapana, kwa nini sisi unatusakizia mambo maovu tu eh? Wametuua wengi, alafu bado wanatuwekea mambo maovu. Hata waliouliwa hawajafanya fujo, waliouliwa wamejitetea. Kwa sababu gani? Wanatekwa ndugu zao, alafu ule uchaguzi ulikuwa sio huru. Hauwezi ukaingia CCM kugombea na Chauma. Chauma ina miezi miwili, unaenda kugombea na CCM yenye miaka 64, alafu mnatuzuia midomo tusiseme. Chauma kina mwezi mmoja, wewe mtoto wa mwezi mmoja utapambana na mtoto wa miaka 64 kweli? Alafu mtu unatoka kabisa mbele unasimama kwenye jukwaa kwamba ushindi wa kishindo, unapambana na kamtu kana miezi mmoja, alafu unasema ushindi wa... Wewe una miaka 64 unapambana na mtu ana mwezi mmoja. Salimu Mwalimu, mwandishi wa Channel 10, anaenda kupambana na CCM yenye miaka 64, alafu inadai tumeshinda kwa kishindo. Alafu mtu mwingine anatoka kavimba kabisa, muiheshimu hii serikali sijui. Hapana, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Mtu uwe tu, mtu uwe tu, tuishe yote, lakini kusimamia ukweli, tutasema ukweli kama wakina Kitima, kama wakina Sheponda, kama wakina Mama Teri, tutaongea ukweli. Huwezi kuacha kuongea ukweli eti kwa sababu tunamuogopa mtu. Ni heri nife, lakini nimesimamia ukweli. Siwezi kusimamia uongo eti kwa sababu nimfurahishe fulani. Hata kama utapata hayo madaraka na pesa, usiku ukilala unawaza kabisa hizi hela nazipata si halali. Kawaida tunapolala usiku ndio tuaga tunawaza kama tuna maovu, tunafanya mema. Ukilala usiku unawaza hivi kweli zile hela nimepata kihalali? Lakini ule nimemtandika, ingawa nimepata milioni 7, lakini kichwa kimebomoa. Sasa unakuwa unapata matatizo wewe usiku. Unawaza hela unazo, lakini umebomoa bomoa watu vichwa. Unaumia usiku, unakuwa unaumia, unalala unaumia mpaka unajifikiria hivi mimi naishije, nafanya hivi, unakosa furaha. Lakini kama unaishi katika kunyooka, wewe utanyooka tu. Utanyooka tu. Utanyooka tu. Lakini hivi tunavyodanganywa, oh, serikali tuiheshimu. Sasa tutaiheshimu vipi yenyewe haituheshimu? Haitaki kutupa katiba mpya, haitaki kutusikiliza tuchague viongozi tunaowataka, haitaki kila kitu. Hata unaposimama tu sehemu unaipinga tu unauliwa, ukiongea hivi unauliwa, ukiongea hivi umetekwa. Ya kazi gani sasa nchi kama hiyo ina faida gani? Tumekuwa Colombia, tumekuwa Panama, tulikuwa tunayasoma kwenye mahabari tu kwamba Panama huko akina Pablo Escobar, nani kina Noriega. Saizi Tanzania ndio inaongoza kuliko Colombia. Tanzania inaongoza kuliko Panama. Tanzania ndio inaua kuliko Panama, kuliko Colombia. Nendeni muangalie hata historia ya Colombia saizi imepunguza mauaji. Tanzania ndio inaongoza kwa kuua na kuteka saizi kuliko Colombia tuliokuwa tunaisoma. Kuliko zile nchi za madawa ya kulevya sasa hivi hawateki kama Tanzania. Tanzania inaongoza kwa kuteka. Kwa siku unakuta wanatekwa 4 5, piga kwa mwezi. Kwa mwezi wanatekwa watu si chini ya 50 60. Na hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kusimama akakemea kwamba sasa utekaji basi, atakayeonekana kuteka atafungwa. Hakuna. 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 Alafu mnatuambia kwamba eti tuwe na amani. Niwe na amani ya nini? Amani ya nini? Umetoka kumteka babangu. Hana kosa. Kosa kwa sababu yuko chama pinzani, au kosa kwa sababu haafiki mawazo yenu? Mbona kwenye mpira tunavumiliana? Mbona mpira tunavumiliana? Unacheza mpira na rafiki yako kabisa ambaye mnakaa mtaa mmoja, ngoma inapigwa inapigwa kweli kweli. Akija huku unacheza fullback, yeye anacheza saba, unapiga kwanja kweli kweli. Ananuna nuna, uongei, uso unaweka ndita. Kwanja una slide naye. Akienda hivi huyo man to man, alafu mechi inaisha. Tunaanza kupiga story. Tunakaa sehemu moja. Tunapiga story. Mwanangu leo ulinikamia, ngambia bana sasa nifanyeje mwanangu, na mimi mwenyewe sinatafuta nicheze timu ya mkoa. Mwanangu kweli unasikia, unasikiliza taarifa ya habari unasikia Sama umeongezwa kwenye timu ya mkoa. Sasa bidii. Lakini mnapiga story, mnavumiliana.
Lakini wenyewe eti nikukabe vile, alafu tukimaliza mechi unaenda kuniua. Ikiisha mechi unaniua. Hebu ivute picha hiyo. Nimekukaba kweli kweli, alafu mechi ikiisha unaniua. Eti kwa nini umenikaba sana? Si ungeniacha acha. Ndio hivyo CCM ilivyo. Ndio CCM ilivyo. Yaani wanataka nini? Wewe uongee lugha za kubembeleza ili upate kacheo fulani, ufikiriwe au umsifie sana mama na yeye akufikirie, kwa sababu saa hizi serikali ni kupeana mabumunda tu. Eti Sheta ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Sheta yule wa Makengeza, Sheta meya. Dogo Janja na hapa na Malasta. Hiyo nchi eti tusiwaonee wivu, tusiwaonee wivu, mnaenda kuporomosha tu nchi. Kuna umaarufu gani hapo? Kuna wasomi wangapi wa kushika yale mambo ya huyo Sheta anaweza, anajua hata amesoma hata mipango miji. Kuna vijana wangapi wamesomea mipango miji? Watu wana elimu ya mipango miji, wamesoma uchumi German, vijana wameenda kusoma mipango miji, wanajua kabisa nakaa kwenye jiji atalidesign vipi jiji. Mimi nina kaka zangu wamesoma jiji, wamesoma nini, wamesomea nini, sio wa tumbo moja, watoto wa mamangu mkubwa wamesoma mipango miji, wamesoma Ujerumani huko, wamerudi sima wapi, wamekaa saizi. Nikisema kazi yao hapa inabidi nicheke kwa mashine. Mwingine anapigisha nini ile? Ana nini ile lipa namba ile ya kuni ile na kasoma uchumi, kasoma maafisa mipango miji, kasomea hiyo, alafu naenda kumpa Sheta. Kuna vijana wengi wamesoma kabisa Majerumani kwa ajili ya mpango miji na namna gani aliweke jiji likae vizuri, mnampa Sheta. Baba Kaila hii nchi Baba Kaila ajui hata chochote kuhusu mpango miji, hajasoma lolote. Ndio upumbavu. Eti mbunge ajue kusoma na kuandika, dereva awe amemaliza form 4. Ina maana dereva, yani hata uelewi nchi. Na tubadilisheni, tuotokeni tarehe 9, tubadilishe huu mfumo. Hatutakuja kupata maisha mazuri hata siku moja. Mimi nakwambia hatutapata maisha hata siku moja. Hapa 2030 meya wa jiji ya Morapa, 2030 meya wa jiji ya Morapa wa Mbaruti, nchi ya jinga. Arusha napewa Mbaruti, Gigimane Songea. Yani nchi ya ovyo. Nchi ya ovyo. Mnampa ndio watakuwa mnapeana vyeo. Dodoma Pierre Liquid, mkuu wa mkoa Pierre Liquid, Doto Magari. Yani ni nchi ambayo haina maana kabisa kwa sasa hivi, lakini tukisema tunafungwa, tunakamatwa, tunauliwa. Tunakwenda wapi? Kama meya wa jiji hajasoma hata uchumi, hajasoma kitu chochote sana, atadili na uonga, na kuhongwa tu ndio kitakachokaa kichwani. Tusikubali, tutokeni tarehe 9, tutokeni wengi, tutokeni wengi wengi wengi. Yani waambieni mtu, waambie mtu na jamani, tokeni, tokeni wote huko mikoani, tutoke wengi. Kwa sababu gani? Haya maandamano ni ya kimataifa. Tumepewa baraka na nchi zote ambazo ni balozi wa Tanzania. Tumepewa baraka na nchi zote ambazo ni balozi wa Tanzania. Kile kiburi cha nchi yetu kisiwadanganye. Au ni maneno tu. Hakuna nchi ya Kiafrika inaweza ikashindana na nchi za Europe hata siku moja. Asikudanganye mtu, msije na nani ati ni taifa huru. Taifa huru mnauza sumu ya panya? Taifa huru mnanoa visu? Ni taifa huru. Taifa huru mnauza matembele? Taifa huru mnatembeza dada zetu, mnatembeza mamiogo kutwa nzima. Taifa huru, taifa huru. Taifa huru vipi? Mbona wengine wako juu sana? Mmesikia tathmini ya nchi yetu.
Watu 145 wameshikilia pesa za watu milioni 42. Hii ni tathmini ya nchi yetu ya Tanzania. Watu 145 wameshikilia pesa za watu milioni 42. Alafu mnakuja kutuambia ni taifa huru. Taifa huru la nini? Taifa huru halina gepu. Gepu gani hilo? Mwingine ana Lamborghini, eh? Mwingine ametengeneza bearing sijui nini. Ametengeneza gari la mambao mbao tu. Eh? Huo uwiano gani? Eti tajiri, kijana tajiri anamiliki bodaboda. Huyo ni tajiri. Utajiri gani? Bodaboda ni vifo tu na kukamatwa ugoni wake za watu. Mabodaboda mengi yanauliwa tu kwa ajili ya wake za watu na kuanguka barabarani. Kazi gani hiyo ya kwenda kupigwa tu? Vijana wanatakiwa watafutiwe kazi za kudumu na wenyewe wawe na maisha kama ya hao watoto wa wakubwa. Tunasema kila siku nchi haina mpangilio. Kama unampa dogo janja, unampa dogo janja udiwani, wewe unadhania kuna kijana gani ata survive? Hawajui uchumi, hawajui namna gani wapangilie, hawajui yaani wenyewe wanajipea tu kwa sababu mtu kawa maarufu tu, unampa tu, yani unampa tu. Nchi gani hilo? Vyeo yanapeana kama sadaka. Twendeni tarehe 9 tuandamane, itoke hii katiba. Tuweke wasomi kwenye sehemu walizosomea ili nchi iendelee. Hauwezi ukaweka mtu kwa sababu ya umaarufu, kwa sababu alikata sana kiuno, unaenda kumpa Asha Baraka ubunge wa nini? Tuandamaneni, tutoe uchafu huu, ni ujinga tu. Tutokeni kwa wingi. Tanzania nani hawa wote mnaoona Marekani sijui wapi, wote wanatazama tarehe 9. Wote wamekuja kutazama tarehe 9. Wale tuliokuwa tunawaandikia barua wameshafika, Amnesty wameshafika, Commonwealth wamefika. Eti alipiga picha tu na Samuya, eti mamtu akaandika pale eti Commonwealth wamekuja kwa ajili ya kukopesha. Kukopesha wapi? Wamekuja kwenye maandamano. Tucheke kwa mashine. Wamekuja kwa maandamano, kuangalia maandamano, kwa sababu walishtuka kwa nini wamekufa watu wengi sana. Wamekuja kwa ajili ya maandamano. Na kuna mama mmoja amekuja, jina nimelisahau, aliniambia Abiri, wako pale Bongo. Alafu maandishi ya habari eti anaandika eti wamekuja kibiashara. Waongo. Kibiashara eti na yule balozi wa Marekani alivyosimama tu na Mwigulu Nchemba eti anataka kukopeshwa trilioni 14. Trilioni 14 wakati leo tu mmesikia. Leo si mmesikia. Hivi Trump mnamjua? Mmeua watu kama njugu alafu eti awape na trilioni 14. Hivi Watanzania mnadanganywa? Haya, hiyo trilioni 14 imeandikwa jana. Na leo kichwa cha habari cha leo, leo mnataka kupigwa pini. Hivi ni imekuja habari ya kupigwa pini, alafu jana habari ya kupewa hela. Mnanyie mnakubali? Wale wamepiga picha tu, balozi kaja labda ni mpya amebadilisha basi, lakini sio kuleta hela. Hivi Trump unamjua akupe trilioni 14 wakati saizi anataka kufukuza Wasomali wote huko, akupe trilioni 14? Subutu. Hakuna pesa pale. Kama mnataka kujua hakuna pesa, siku zile Umoja wa Ulaya walivyosema waipi tena Tanzania misaada, mama aliwatuma watu wote Arabuni, kama mnakumbuka. Shengero alienda Algeria, Zungu alienda Qatar, sijui karibu kila mtu alitumwa kule kwenda kuomba hela. Alafu mmekaa tu nyie mna nini? Tunaenda kuomba hela hadi Algeria. Algeria ni nchi ya Kiafrika tu kama sisi, na wenyewe wanachunga ng'ombe tu kama kawaida, wanazichapa fimbo tu ng'ombe kama kawaida. Algeria, nendeni kwenye Google muangalie Algeria. Nendeni muangalie kwenye Google Algeria. Wako wengi tu, hata ambao mashati hayana vifungo wako wengi tu. Wengi tu. Wengine si tunakaa nao, tuko nao hapa. Tuko nao hapa, alafu ndio wanaongoza kwa wizi Ulaya. Kwa taarifa yenu, wa Algeria ni wezi kweli kweli, kwa Europe ndio wanaongoza kwa wizi, hasa Italy na Switzerland wapi. Wa Algeria ni wezi kweli kweli. Aliopo hapa mtu anayekaa Ulaya anaweza akakwambia hizi nchi wanaiba kweli kweli, wa Algeria uwezi kweli kweli, na wa Morocco ndio wezi. Alafu eti tunaenda kuomba hela Algeria. Yaani tumeshaanza kupauka faster tu. Algeria watakupa nini?
Hao si ndio anaweza kukupa hela kwa masharti makubwa ukaja kubeba hata bandari. Eh? Sisi tukubali tusikubali, tugawaneni hayo madaraka tu, msing'ang'anie peke yenu. Wapeni na watu ambao wana akili ya kuongoza. Uwezi ukamweka dogo janja ukawaacha watu kama akina Mnyika, akina Lema, unawaacha yeye wanazurura, unaenda kumpa Kaira. Mnalivuruga tu nchi kuleta maujinga tu ndani bungeni, Asha Baraka, Babu Tale, Baba Levo, yani ni vurugu vurugu tu. Alafu tukisema eti na wenyewe si ni wanadamu, wanadamu ndio haya tutakuwa mwisho tutakuja kukabidhi na machizi sasa, kwa sababu tunajipaya tu, kwa sababu ni maarufu tu, amepewa maarufu. Wakina Steve Nyerere sikuwa nao wapewi hata ubunge. Tutokeni tarehe 9.
Jamani, tuongeze makopakopa, tuongeze makopakopa jamani.
Ongezeni makopakopa, ongezeni makopakopa kweli, makopakopa ya kutosha. Mimi napigwa sana manyundo, lakini leo nimekuja kivingine.
Na huko tunamfollow sana, na huko tunamfollow sana.
Leo nimekuja kwa vingine. Tumeiandika sama ya Kiswahili tuone na yenyewe kama itapigwa nyundo. Ingawa imepigwa nyundo na wazalendo, lakini sio mbaya. Muiwekeweke makopa hiyo. Muipige makopa ya kutosha hiyo nani hiyo eti makopa muifollow hiyo kama naam.
Kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama, sauti yako ya mamlaka, umeona tuko 1000 na hapo. Acha wakupiga nyundo, yani tuko 1000 na lazima wakupige nyundo, so wanaona kabisa nini unafanya.
Buku hapo. Ni kweli. Na jana nilienda siku kwa nani pale tulipiga mpaka watu 2000. Mimi najichaguliaga tu nilikuwa kwa nani jana nakumbuka. Nani anaitwa yule Mzanzibari? Nishamsahau. Kuna dada wa Kizanzibari jana nilikuwepo.
Balkis, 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 tumekesha pale sisi hadi asubuhi,
Barkisi. Jana watu walifika 2000 pale.
tumekesha hadi asubuhi sisi pale kaka.
Unaona nimeshaiambukiza saizi na yenyewe na watu. Hata ya nani nilishawahi kwenda, ya nani inaitwa?
Yeah.
Ya nani? Ya Faris, Mr. Faris. Naye tulipiga nyundo pale. Naye tayari saizi pale tulikuwa tumebaki kwa John. Hivyo hivyo tunahamahama tu kama draft.
Haya jamani, tuendelee kutaptap huku tukimsikiliza kaka Sama. Kaka Sama, endelea kushusha nyundo kaka.
Jana sijui na jana kwa nini hamkurekodi ile live ya jana? Kama mngeirekodi live ya jana mkaisambaza kwenye mitandao ingetusaidia kweli kweli. Mwambieni Barikisi aichukue ile live ya jana, hata ampe mtu aichambue chambue. Ina vitu vya muhimu sana live ya jana, kama mlijua. Kipindi kile alichokuwa anaongea DJD yalikuwa ni mambo ya muhimu sana, sehemu za kukutana nini. Live ya jana ilikuwa nzuri sana, ingerekodiwa ili iingie kwenye mamitandao humo watu wajue, sababu kuna watu wengine wanadanganya, wanaandika sijui tutakutana wapi, waongo. Sasa afadhali watu wakioshaona hizi live zetu hivyo kidogo zinasaidia, wanazisikia na zile sauti. Live ya jana Barikisi uje mwambie kama anajua kuitoa, maana wage inajirekodi live nzima. Sasa sijui kama ataweza au kama leo atakuja DJD anaweza akarudia rudia, alafu watu mrekodi vile vipande vipande. Tuko wengi, wekeni kwenye maposti yenu. Umeona? Saizi sisi tumeshawaambukiza. Nimeona mpaka kipande kimoja amekiposti yule Maimasa wa Jesse ameweka kipande changu fulani kile na nasema kwamba Ulaya watu wanapewa hela za bure. Anashangaa. Eti ameweka pembeni, eti anajifanya kama kuweka macho hivi. Si ama mtu anakaaga daa tu alitembei. Yamekaa tulikitembea sana limeenda Segerea. Sasa mtu utajua mangapi, utajua dunia ikoje. Wewe umekaa tu ukitaka kwenda matembezi Segerea umerudi. Ulaya watu wanapewa hela za bure. Wanapewa hela za bure, ndio maana tunashangaa. Abili aliwaambia Tanzania ina utajiri kuzidi Uingereza. Tanzania ina utajiri kuzidi nchi 5 za Scandinavia. Hiyo ni tathmini ya kidunia, hata mkiingia humu kwenye magugo. Utajiri wa Tanzania tu kwa mali, rasilimali walizonazo inazidi nchi 5 za Scandinavia. Nikisema nchi 5 za Scandinavia ina maana nakusudia Finland, Denmark, Sweden, nadhani kuna Iceland, kuna ingine ikoje nimesahau. Nchi za Scandinavia zile.
Kwa sababu hebu fikiria kwa mfano Denmark. Wanategemea sana ufugaji, mambo ya maziwa nini, mifugo manini, ndio inawalipa sana hiyo. Sijui na kitu gani kingine, lakini ufugaji wanauza sana maziwa duniani. Alafu ndio sisi tunaenda kuomba mkopo. Eti sisi tunaenda kuomba mkopo wenye migodi ya kutosha, nchi ya sita kwa madini ya dhahabu na mengi duniani. Alafu mnaenda kuomba mkopo kwa wafuga ng'ombe. Hosti, cheka kwa mashine. Unaenda kuomba mkopo kwa mtu anayefuga ng'ombe.
Bora hata wangeenda kwa Wasukuma kaka.
Mtu anafuga ng'ombe unaenda kuomba mkopo. Denmark wanafuga ng'ombe tu, wanauza na maziwa.
Bora wangeenda hata kwa
Alafu sisi tunaenda kuomba mkopo wenye. Hapo nimesema madini tu, sijagusa mambuga ya wanyama, sijagusa bandari, sijagusa hilo limlima watu wanakuja kulitazama, sijagusa huko kusini kusini, si makaa ya mawe manini ma uranium. Alafu tunaenda kuomba mkopo tujengewe choo. Alafu unaenda kuomba mkopo ujengewe choo, alafu kuna mtu kashikilia hela za kuzidi mkopo tulioomba. Sijui hapo mmenielewa. Mtu ana pesa akaunti ya kuzidi mikopo tulioomba, amekaa tu, mahela hata hayana kazi, ametulia tu. Alafu mnasema eti kwamba tuwaache waendelee kuongoza nchi. Leo kwa Tanzania ilivyo na utajiri, Dar es Salaam ile isingekuwa na tatizo la usafiri, kungekuwa kuna matramu ya kutosha pale, manjia ya juu, yani ingekuwa kama New York. Kwa sababu gani? Tungeiwekeza tu ile kwanza, huo mkoa wetu mmoja tu, huo mji wetu mmoja tu, tuupendezeshe uwe na wenyewe kama kivutio, lakini hamna. Hamna, ni matope tu, si mvua zikinyesha ni vurugu tu. Mahela yote unaona nayo kina Ridhiwani, Njera Kizinga, Abduli, mahela yote makina Rostam yana mahela yote. Hayo mapesa watu wakiwa, hayo mapesa wangewekeza kwenye miundombinu.
Kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama, dakika moja kakaangu.
Naam. Naam. Nakusikia.
Hapa kuna comment hapa chini wanasema kwamba yani tulikuwa tuna yani kama mtu ambaye anaweza kumtafuta DJD ili akapanda tena leo kwenye live ili atoe location tena kama ile ya jana, kwa sababu sidhani kama jana tu watakuwa wamerekodi.
Okay.
Unajua ulikuwa usiku sana.
Inabidi hata hii hapa pia turekodi jamani, inabidi hata hii hapa turekodi.
Eh, hata hii hapa pia turekodi.
Jamani, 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 naombeni jambo moja. Mimi ninapenda sana kumsikiliza Usama anapozungumza. Hayo mambo tutazungumza au andikeni kwenye comment chini. Mnamtoa mtu kwenye reli. Muda anapokuwa anazungumza Sama, acheni kwanza agonge nundo.
Tunaelewa kaka, tunaelewa, tunaelewa.
Hemu acheni kwanza agonge nondo, tuelewane mra, kwa sababu anavyovizungumza ni vitu ambavyo viko wazi, ni vitu ambavyo vinaonekana.
Ni kweli lakini alikuwa anakumbushia
Hemu msiingie
Haya kaka, walete
masuala
katikati jamani.
kati, walete kati kaka.
alikuwa anakumbushia masuala ya kurekodi jamani, sio vibaya.
Kwamba
Sama, hemu endelea bana.
mwisho
Okay. Ndio nilikuwa nawaambia kwamba Tanzania inaenda kukopa Denmark, wakati Denmark wanafuga fuga mifugo tu
saa 5 eh,
ng'ombe manini maziwa na alafu tunaenda kukopa eti tunajengewa vyoo.
wanakesha kama
Sasa mimi nilikuwa nasema kwamba kwa nini tusiandamane kwa wingi kutoa huu ujinga?
Lakini leo hatarini, wako na mnyonge leo
Dar es Salaam peke yake ingekuwa kama Europe na watu hata wasingekuwa hata wanaomba kusafiri kwa pesa tulizonazo.
hatarini leo.
Ukitazama majizi yanayoiba zile hela Tanzania, unaweza ukalia. Zile pesa anazozionyesha Mange zinazoibiwa ni nyingi, hizo ni ndogo. Hebu angalieni alizokuwa anazitaja Abiri, alizokuwa anazitaja Abiri. Rostam Aziz anamiliki matrilioni na matrilioni. Kumbe Rostam Aziz anaongoza kwa utajiri Afrika kwenye magazeti ya Forbes kwa nasema, yani hata huyo Bakhresa hana hela. Bakhresa ni matonya. Bakhresa ni matonya kwa Rostam. Ni matonya. Nikisema matonya na maana mnajua nakusudia nini. Ni matonya kwa sababu yule anamiliki mamigodi karibu yote ya pale Bongo. Ana mapesa. Wanashangaa wazungu kule huko kwenye mafobu alisema Abiri hayo magazeti ya Forbes sijui manini. Rostam Aziz ana hela chafu. Ana hela chafu. Hakuna anayemfikia East Africa. Alafu sisi tumekaa tu na sasa jiulize rafiki zake kina nani? Kikwete, kina Ridhiwani au yani mimi nawaambieni tu, Ndio maana walitumia nguvu sana kuua watu. Kwa sababu gani? Tungejua siri ile migodi, tungejua nani anaimiliki, tungejua. Ndio maana wameua kwa makusudi ili wasikaguliwe. Wamewaua Watanzania makusudi ili wasikaguliwe. Na hapa napoongea mimi, wanaweza kuja kuniua tu, lakini hawawezi kusema hivi njooni mkague, lakini watasema tu kamuueni aliyesema. Lakini kusema hivi jamani, kuna mtu kasema migodi hivi, njooni mkague, hawawezi, hawawezi sana, watakuzimisha tu uliyesema. Sasa nchi gani hiyo? Li nchi kubwa lina watu milioni 70, alafu wanaishi kwa shida, watu 140 ndio wanaishi kwa furaha, alafu tukitaka kuwatoa madarakani wanatuua kama nzige, alafu bado watu wengine wanasapoti yale mauaji, wanatoka vikundi na vikundi kwa kuogopa hofu. Ile ni hofu tu, nyie mnaotoka mnaojitokeza tokeza nyie, ile ni hofu tu, hakuna kingine. Kinachowatatizo ni hofu tu kwamba nitapigwa, nitauliwa. Nimeishawaambia kuongea kwa mfano kama hivi mimi ninavyoongea kunategemea na mtu mwenyewe ujasiri wako. Kama wewe ni dhaifu, kaa tu ndani tu, au kuwa Mwijaku tu, nenda kawe li Mwijaku tu, sifia tu basi, uishi vizuri kwa kusifia. Baadaye mbeleni ndio utajua kwamba mimi nilikuwa nafanya nini. Hawa vijana wanaoitwa itwa pale wanapaa si nini, na mimi ni Gen Z na nakataa maandamano, au bodaboda wanaovalishwa ni wakupanga. Hawa serikali wangekuwa wanataka kupambana na vijana wa majenzi, waje kwenye matiktok yetu huku, aje waziri aombe kupanda. Njoo waziri, omba kupanda kwenye live. Hapa ndio kwenye watu ambao wana matatizo na nchi yao. Wale mnaowapanga hawana maana yoyote. Njooni kwenye live. Live inakaa mpaka na watu 7,000. Tulikuwa na live ina watu 7,000. Kwa nini serikali msishtuke? Live ilivunja rekodi Afrika. Live ilivunja rekodi Afrika. Watu 7,000 wako kwenye online.
Nyingine si hii nimeivaa sasa.
Haijawahi kutokea.
Yeah.
Kwa nini waziri unashindwa kuja kuomba request? Kama waziri unatusikiliza, si unakuja unaomba request? Unatuambia jamani, nawasikia nondo zenu ni kweli, kwa hiyo tutafanya hili na hili, sio kwenda kuwapanga watu huko mnawatengeneza. Wale wa kutengeneza wa ukweli ni sisi, wa ukweli ni sisi hapa. Ndio maana unaona live zetu zina watu mpaka sasa hizi tuna 1,000. Tafuta wale wa kubumba, wa kubumba wako 20 sasa hizi. Zungukeni kwenye live mtuletee taarifa. Wa kubumba sasa hizi wako 20, wako 30, alafu huwa wakali kweli kweli, na wakati hawana watu. Wakali kweli kweli, wanachamba tu, hawana maana yoyote. Live hii hapa, mtu asikwambieni kitu. Hapa ndio kwenye vijana wenye hasira, kwenye vijana wenye mapenzi na nchi yao. Hapa sio live zingine. Asiwadanganye mtu. Huyo mwingine anawadanganya tu. Ukitaka kujua, kuna misemo ya Kiswahili ile inayosema kwamba sijui kizuri cha jitembeza na nini ile, si, kuna kamsemo wake anasema kizuri cha jitembeza cha jiuza.
Chema chajiuza, kibaya chajitembeza mra.
Ukisikia ehe. Sasa ukitaka kujua chema, hii hapo. Hii hapo. Hii hapo 1.3 au hapo watu 1300. Ndio ile usemi wa wazee, kizuri cha jiuza. Hapa tunajiuza. Sisi ni wazuri. Tunajiuza kwa sababu ni wazuri, na uzuri, ili uwe mzuri lazima uwe mkweli. Na unapokuwa mkweli ni nani? Ni mpenzi wa Mungu. Haya, nenda kule kwenye malaivu ya kunyongeshana. Wakichoka kunyongeshana wanakuja kuchamba sisi. Zile ni live za kunyongeshana, live za waasi, live za kishetani. Ndio maana watu wanakuwa wachache, kwa sababu shetani ana watu wachache ambao hawampendi. Ni majinga tu na mabumunda, hayana akili. Hapa ndio kwenye ukweli, ndio maana wanakuja watu wengi. Na unapokuja kwa wengi ukiwa muovu, mara nyingi utaokoka. Hiyo ndio ilivyo. Hiyo ndio formula ya Mungu.
Ndio formula ya Mungu, ndio maana ya kanisa, ndio maana ya msikiti. Hivi mnajua maana ya kanisa na maana ya msikiti au mnaendaga kusali tu? Kuna wengine mnaingia tu brrr kama mabumunda tu. Bana nimetoka, hujui maana yake. Maana ya misikiti au makanisa ni kwamba kusanyiko la wengi, mara nyingi Mungu yupo. Kusanyiko la wengi, Mungu huwa yupo. Kwa nini? Ni hivi, mnapoenda kusali, labda mnaingia msikitini, labda mko 100, kuna wale wasafi kabisa wa moyo wanaweza wakawemo hata 20. Nyie 80 yote ni mazambi mazambi tu, ila mnaingia tu kusali, lakini mnawaza mangono nje, unasali huku unawaza kamchepuo, unaenda kusali huku umemwacha mtu guest, unasema la, ngoja tu hapa padri, mbona amalizi haraka hapa, nikapige dimbili yangu, unaona? Sasa wapo na wengine wanaenda kusali huku wanawaza hivyo. Sasa inakuwaje unapokutana na wale wacha Mungu kabisa ambao wameenda kusali kwa moyo na mapenzi yote? Sasa wewe unapokaa karibu naye, Mungu kwa sababu yupo na yule msafi, anaanza kukubadilisha akili, anakutengua akili, unatoka kumwaza yule mchepuo, unaanza kumwaza yeye, kwa sababu wewe umekaa jirani na mtu aliye msafi wa moyo. Ndio maana ya kanisa, ndio maana ya msikiti. Mnapokutana wengi, Mungu yupo. Lakini unapoenda kusali peke yako na wewe ni mtu wa mangono, unazidi kujipiga mabakola tu. Maana yake ndio hiyo. Sababu mimi nimekaa kanisani miaka mingi na najua hiyo ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo mnapoona hapa sisi tuko wengi, kuna baraka. Kuna baraka kabisa, mtu asikuambie, kuna baraka kabisa za kimungu na za kibinadamu pia hapa. Lakini mnapokuta watu wako 20 na marumbano yanakuwa ni mengi, utakuta wanaanza na maneno yao ya hivi, sisi hapa hatuchagui, sisi hapa hatuchagui, unapanda tu unaongea mawazo yako. Ni upumbavu. Mtu asikudanganye. Hakuna mtu ambaye anaishi, hakuna mtu ambaye yuko neutral. Hivi kuna mwanadamu neutral? Tuambianeni, eti kuna mwanadamu ambaye huwa yuko neutral kweli? Hivi tuweke uhalisia, kuna mwanadamu yuko neutral?
Hakuna.
Ni uongo. Mwanadamu yoyote lazima kuna kitu, lazima awe na kitu anakitamani au anakipenda au ana nini.
Hakuna mtu wa namna hiyo mra, hayupo.
Mfano naweza nikawapa mfano mdogo tu kwa mtu ambaye mmesha hivi, hujawahi kutembea hata au nyewe wa mapolini polini ambao mmekaa mapolini au mnaokaa vijijini, hamjawahi kuona kuku zinagombana? Nani alishawahi kuona kuku zinagombana? Afungue mmoja mic. Nani alishawahi kuona kuku zinagombana?
Ah, mimi ni shahidi mra.
Hata mimi nimewahi kushuhudia sana tu.
Mimi ni shahidi mra.
Kuku wanapogombana, kuku wanapogombana kuku, unaweza ukawapenda wote?
Naiona hiyo.
Yaani kuku wanapogombana pale, si utashabikia aidha mmoja mweupe umempenda.
Hapana. Kuna kuwaga na mwakilishi.
Yaani kuna kitu kinakuwa hivi. Kwa mfano anagombana kuku mweupe na mwekundu, uwezi ukawapenda wote wawili, utapenda rangi. Mimi bana niko kwa huyu mweupe. Hata mamijusi tu yakigombana unasema mimi niko limjusi la huku. Kwa nini? Kwa nini? Ndio hulka mwanadamu. Hakuna mwanadamu. Kwa mfano mimi nina watoto na watoto 6. Siwezi kukuficha, wale ni watoto wangu wote, lakini siwezi nikawapenda wote kwa mapenzi ya kufanana, kutokana aidha na tabia zao aidha huruka zao. Hiyo ndio ilivyo, ni formula ya mwanadamu. Siwezi nikawapenda wote kama ninavyo, yani wote wakawa na level moja, lakini kama watu, kama wanangu ile itakuwepo, lakini kwa tabia zao na nini nitachambua. Fulani yuko vizuri, fulani yuko vizuri. Mimi mwenyewe nitakuwa najua yule anavuta bangi, yule hivi, huyo wa kike kawa malaya. Utachambua. Huwezi kuwa balance wote eti niwapende sawa. Nitawabagua tu kwa tabia zao, lakini wakiwa sawa kwa tabia na nini nitawapenda wote kama wote. Ndio ilivyo. Ndio ilivyo, lakini kwa vitu vya kutazama kama timu zinacheza za mpira Au wanagombana wanyama au uwezi ukapenda wote, lazima utashabikia mmoja. Ndio maana tunasema hivi, hakuna mwanadamu ambaye eti yuko neutral. Eti mimi sina chama, mimi sipendi chochote, mimi nachangia tu. Ukiona mtu anakuja kwenye live yetu hapa, mtandike nyundo, piga nyundo ya ugoko na muongeze na ya utosi. Hakuna mwanadamu wa hivyo duniani. Fukuzilia mbali, fukuzilia mbali. Hakuna mwanadamu wa hivyo. Amna tena. Kwenye kipindi hiki tuko kwenye mapambano, mtu lipande hapa linasema mimi niko neutral, piga nyundo. Uko neutral wa wapi? Wewe ni neutral, yani wewe ni mwanamke, mwanaume ujulikani, wewe ni yani wewe una maana ujulikani, wa kike wa kiume, wewe ujulikani, ndio maana yake hivyo. Tusikubali hapa, sisi tuko sahihi kabisa, wote mnavyojiona tuko sahihi kabisa. Hata tukiona tumekuja kutekwa, tunaonewa tu, tunaonewa tu, lakini tunayoongea yako sawa kabisa, ya kwamba serikali haitutendei haki, imeua ndugu zetu bila makosa. Serikali haijasema kwa nini ilipiga watu wakiwa ndani ya nyumba, haijajitetea kwenye hilo, inajitetea kwamba tumeua waandamanaji na waliokuwa kwenye nyumba, na kale katoto ka miaka 3 2 kale kalikuwa kameandamana, na yule she majini mwandishi wa Clouds, wale walikuwa ndani kwenye sitting room. Kuna kijana tumemuona kwenye kesi ya uhaini amevaa boxer, alikuwa ndani na mpenzi wake, nasikia akatolewa. Walikuwa naenda kufukuza hadi watu wanaokula D2, wanawabeba tu, watu wana mbali na maandamano, wako wenzao na D2 zao wanafika wanakutoa. Umeona? Tusikubali, tutokeni tarehe 9 tena, tutoke wengi, tutoke wengi kweli kweli, yani tutoke wengi. Baraka tumeishapata, Commonwealth wamekuja, Amnesty wamekuja, kila mtu ameshakuja, yani satellite inaandaliwa kule, kila kitu, internet tayari, Abili atakuja atawaelekeza, ipo watu 1500 atatumia njia ya linki, ipo, tusiwe na mashaka. Alafu ile account imeandikwa Abili and Kabili, alafu huku mwishoni imewekwa vinyayo vya mbwa, yule ni mwizi tapeli. Nendeni kwenye comment tukaneni, msiwe mwingine mnajichanganya, mnaanza kwa raha zetu. Sio kwa raha zetu, yule ni muongo, sio yeye. Anatafuta followers, yule ni sio, mlipotini yule mwizi tu. Anatumia jina la mtu. Account ya Abili ya TikTok sidhani kama inaweka ina picha. Ina hiyo hiyo tu picha yake tu basi, hajaweka maposti. Yule mtapeli. Msikubali. Abili alinipigia sema yule ni tapeli. Kwa hiyo mimi nitanyamaza kidogo, lakini nitakaribisha kwanza watu wa kutoa neno la Mungu. Apande au kama mliopo juu hapo ambaye anaweza katoa neno la dua na mwingine asome maombi. Alafu tuanze mada zetu sasa. Tuanze nondo zetu. Nitakuweko hapa hapa. Lakini mnifollow. Nitakuwepo hapa. Nitakuwepo hapa.
Haya jamani, jamani,
Wasionipenda waambie nimerudi tena.
Asante, asante.
Nimerudi kivingine.
Usiyempenda kaja, usiyempenda kaja. Piga kichwani baba.
Asiyependwa amerudi tena. Maana na wananionea sana sasa hivi. Nimesharudi. Jana wamenipaisha kwa kweli.
maombi, muda wa maombi jamani, muda wa maombi, muda wa maombi, tunahitaji Mkristo mmoja na Muislamu.
Maombi. Mniwekee na hiyo sasa, mniwekee na hivyo, mnilinde linde akaunti yangu. Jana mliacha kuiwekea ikapaishwa. Mwe mnaitazama tazama, mnamwekea John hapo virozirozi na mimi mnaweka.
Tumeni marozirozi jamani, tumeni marozirozi akaunti isije kuwa imara jamani.
Mnilinde.
Jamani, toeni lozi kwa hosti na Sama please jamani, toeni lozi lozi huko jamani.
Itapaa sasa hivi. Jana wameiondoa kweli kweli. Unajua zikipanda juu,
Alafu kuna moderator John, kuna moderator hapa ananishusha.
ikipanda juu bora inakuwa inachelewa kupigwa nyundo.
John, kuna moderator yako hapa ananishusha sana. Hii mara ya pili ananishusha.
Sawa sawa.
Okay. Sawa. Jamani, tunahitaji mtu wa kutusomea dua.
Piga nyundo nani John, kuna limoja lifala hapo, piga nyundo hapo linatukana.
Abeka.
Wapo. Unajua moderator wako kimya sana, wako busy wanasikiliza tu Sama hapa, hawafanyi hata
Okay, jamani, tunahitaji mtu wa kutusomea dua.
Ila unajua mimi
kazi.
Wewe
nashangaa kitu kimoja.
niweke moderator wewe. Kuna mtu hapa anaandika ujinga wewe.
Hii live ina mamodereta wengi. Hii live ina mamodereta wengi, lakini kazi yenu ni nini humu?
Nachoka, nachoka wanu, nachoka wanu, nachoka.
Mimi nashangaa.
Na mimi na wanashangaa hapo.
Hii live ina mamodereta wengi mra.